Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Karima Story bwana ameweza kukizungumza baada ya bwanadada Zari the Boss Lady kuweza kuonekana na yeye ameingilia kati bwana, au ameweza kugusia kidogo baada ya Diamond kutambulishwa babake mpya au mama Diamond kumtambulisha babake na Diamond mpya ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, rest in peace, na anaitwa Nyange.
Yeah. Mpya.
Sasa kitu ambacho Zari alikifanya na nadhani jana tuliwaletea na Together, aliweza yeye kusema kwamba aliweza kumposti Diamond akiwa na Tiffah na kusema, yani aliweza kumposti Diamond na Tiffah kwenye akaunti ya Instagram ya Tiffah na kuja kuandika kwamba Papa Nyange ende Nyange, ende na Nyange, kwamba Papa Nyange ende na Nyange.
Nyange. Okay. Ya Tiffah. Ndio na Nyange. Okay.
Sasa akiwa na maana ya kwamba Papa Nyange maana yake ndo Diamond Platnumz na ende na Nyange, na Nyange maana yake ni ndo Tiffah.
Yeah. Ni mtoto wake ambao ni Tiffah.
Sasa kwa hiyo akasema Papa Nyange ende na Nyange. Watu wengi kwa kweli wasema Zari hupitwi. Sasa hivi tumeshaanza kumuita Latifa, tayari ameshaitwa na Nyange.
Na Nyange tayari moja kwa moja. Kwa maana yake anafuatia udaku wa bongo sana.
Haya bwana. Sana. Na taarifa zote ambazo zinaendelea anakuwa anazifuatilia, anazipata.
Kwa maana yake ni mdau mzuri. Anazipata.
Sasa baada ya Zari kusema hivyo, watu wengi kwa kweli waliweza kudondosha komenti zao. Karima Story yeye akachukua ile caption, amekuja na kuipost kwenye akaunti yake Instagram. Si unajua tena?
Yeah.
Yaani baada ya kumuona Zari design kama kimbelembele sana huyu. Akaona hebu acha nipite naye huyu. So amekuja kupost hiyo caption ya Zari za Boss Lady na kuja kusema kwamba Zari naye mama kwamba Zari naye mama nisipitwe na kitu.
Okay. Hataki kupitwa na kitu chochote kinachoendelea.
Kwamba Zari naye mama nisipitwe na kitu.
Okay.
Yaani hapa anatamani atrend yeye. Yaani Karima Story akampendi sana.
Na hajawahi kumiti kabisa, yani pala.
Anasema kwamba yani hapa anatamani atrend yeye. Diamond anasema kwamba naomba Diamond kama kwamba anasema kwamba naomba Diamond kama alijipima, kwamba naomba Diamond kama alimpima Dylan DNA basi Nillan pia apimwe.
Kwa maana yake yeye anapinga. Anamkataa kama alimpima Dylan.
Kwamba naomba Diamond kama alimpima Dylan DNA basi na Nillan pia apimwe. Kwa hivi Nillan alikataga?
Nile ni sawa, wanakataga na wenyewe miongoni mwa watoto ambao wanahofiwa yani.
Lakini pia watu walikataa kwamba Diamond hakumpima DNA.
Ya, si ndio wasema kwamba kupimwa. Ndio kipindi kile mama Dangote alitaka kupima, alituma si watu akapime sauzi kule akamwambia siwezi.
Akakataa Zari the Boss Lady. Sasa unajua haya mambo ya kupima pimo haya yanaibuka kwa sababu ya hii issue sasa.
Ya baba kutokea mwingine uzeeni.
Baba kutokea mwingine uzeeni. Kwa maana yake Diamond labda akija kuchalala ndio hivyo naambiwa labda Nillan.
Sio kwake. Waanza kujikataa mmoja mmoja. Nila ni Dylan anajikataa kabisa na sijawahi.
Kwa hiyo haya mambo ni kuwa nayo makini sana. Hapa naona comment za watu ni nyingi sana. Huyu hapa sema kwamba Diamond kashajua Nillan sio wa kwake, ndio maana hana time naye sana kuliko Tiffah.
Kwa hiyo busy na huyu anaitwa nani?
Watu ni wajinga hii dunia.
Anaitwa Mr.
Huyu anaitwa Hamisa Mobetto Brand.
Blanda.
Huyu shabiki wa Hamisa huyu.
Kwa maana yake mshabiki wa Hamisa anasema kwamba Diamond ashajua kwamba Nila sio wa kwake, ndio maana hana time naye.
Nillan sio wa kwake. Sasa kwamba hiyo ruhusa ataipata wapi wakati anajua akimpa upenyo tu anapimwa. Yule alimpima kwa sababu mama anajiamini 100%.
Nani?
Umeelewa?
Okay.
Huyu ni shabiki wa Hamisa huyu.
Wa Hamisa kwamba
Yaani anasema kwamba ruhusa ya Diamond kumpata Nillan ni mpaka akapime DNA atapata.
inatoka wapi?
Yaani huo upenyo atapata wapi?
Ataipata wapi?
Wakati Zari yenu kuiko Bennett kwamba ndio maana watu wanasema Zari, yaani wewe kila Diamond atakapoenda na watoto wake upo nyuma yake, au ndio hivyo namchunga asipitie.
Anasema kwa maana yake ataenda kupima DNA, kwamba anasema kwamba hivi Zari anaamini kwamba yule mtoto si wa Mondi. Ndio maana eti Hamisa alikubali kwa sababu anaamini mtoto ni wa Mondi 100%.
100%.
Jamani, sisi tusiingilie ya familia za watu.
Sisi tuna comment.
Sisi tunasoma tu kilichoandikwa.
Wewe mwingine anasema kwamba ukiona hivyo kashapimwa ndio maana amekaa kimya. Kwa sababu kwamba Zarina Nyange, kwa sababu kwamba Karima Story Nyange, kwa sababu kwamba Makonde fundi wa mziki kasema kweli dunia kuna watu na viatu haswa. Baba Levo unajua anaitwa Baba Levo Nyange siku hizi?
Najiita Baba Levo Nyange.
Baba Levo Nyange.
Ah, bana Wote wote sasa hivi.
Juma Lokole Nyange. Hapa naona Karima Story yao wanamuita Keri Nyange.
Kalimanyange, Kalinyange. Haya basi sisi ngoja tuwasikilizie bana, yeye Nyange itafika mpaka wapi? Maana kila mtu sasa hivi ameshaamua kuwa Nyange. Baba Levo anakuambia alipo bosi na mimi ndo lazima niwe hapo hapo. Siwezi bosi yuko huko afu mimi najifanya.
Anasema eti ni Baba Levo anasemaje? Kwamba mimi alipo Diamond ndo hapo hapo. Wakisema bwana baba yetu ni huyu, tunaenda huko. Wakiturudisha wakasema wewe sio huyu, baba yetu ni huyu, si tunaenda huko. Kwa hiyo Baba Levo anasema hata kama tutambulisho kwa mababa 100, yani wenyewe tutakuwa tu ni hela. Kwa baba yetu ni huyu.
Na yeye anasema ndo huyu.
Wewe hujui?
Burudani.
Inamwambia wewe uelewi. Uelewi mambo uchawa. Uchawa hutaki kumpinga boss. Akisema baba yetu ni huyu.
Hata zime Mwarabu fighter ndo mshua fresh.
Fresh.
Nenda kule kule.
Wengine sasa kwamba kupimana DNA tena zishapitwa na wakati. Kwa sasa kwamba mama tukana matusi kwa sasa kwamba mbona Gaman tena jamani? Kwa sasa kwamba kwa hiyo Dylan sio mtoto wa Mondi au mnamaanisha nini? Kwa sasa kwamba tena wangeanza na Nillan. Sijui mbona amefumbofumbwa macho au ndo anangoja ukubwani atoe siri. Zari the boss lady.
Asema sio mshua wake.
Kwa eti mbona Dylan, mbona Nillan anafumbofumbwa sana macho?
Watu hawataki kusema ukweli au wanangoja mpaka umri uende ameshakuwa mtu mzima ndo aje waseme kwamba sio mtoto wake.
Jamani, hata mambo anatoa wapi?
Fikira hizo. Watu si unajua wanaamua wanatunga vitu, fikira zao zinapeleka waseme hayo. Huwezi kuwapinga ndugu yangu.
Kila mmoja wanasema mdomo hulipii kodi.
Ana nafasi ya kuongea. Kila mtu ana haki ya kuongea la kwake. Akijisikia tu kuongea.
Keyboard warrior.
Kwa hiyo akiamua kuandika anaandika, akiamua kusema mimi sina cha kuandika, acha tu ngoja nibaki mtazamaji. Na watazamaji wako tupo wengi sana ambao tunapita tu unasema comment za watu, unasema dai la kweli nimejifunza kitu. Na kuna watu wengine ambao yani hawezi akapita taarifa bila kuandika comment. Yani bila comment kitu chochote. Basi yani anajisikia vibaya, yani taarifa imenipita. Haya. Kwanza nataka na yeye wale wana comment sana wanapenda taarifa hiyo mpya, ili asije akaingia, akija akaingia Instagram akakuta taarifa imeshapostiwa, ina masaa yameenda, watu washa comment, ya sema na mimi ningekuwepo ningebishana vizuri sana. Wapo hivyo yani. Yani wenyewe hawataki kupitwa na kitu chochote. Keyboard warriors.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Nillan apimwe. Diamond Abdul, kwamba Diamond ni Abdul kwa Nillan, baba mlezi tu. Eti Diamond ni Abdul kwa Nillan.
Kwa nini?
Umemuelewa jamaa?
Ni baba mlezi yani.
Yaani kwamba Diamond ni mzee Abdul kwa Nillan.
Ni kama kwa nini ni babake ni baba mlezi tu na yeye. Jamani, watu wana vitu jamani. Eti ni Abdul mlezi, ni kama Abdul.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, mimi ni mdogo wake Diamond, naitwa Naima Nyange, naombeni mumfikishie ujumbe.
Watajitokeza wengine. Shangaa anatokea mtoto mwingine anasema mimi na mimi ni mtoto wa Mnyange kwa sababu baba mama ameniambia lizaga na huyo mzee miaka hiyo si nini. Watakuja wengi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.